Mtizamaji wa chaneli yangu popote pale ambapo mpo, mimi naitwa Ruzubha, Ruzubha the Great, ukipenda unaniita The African Doctor Ruzubha. Leo ini, yani leo nataka nizungumzie masuala makubwa. Unasikia hapo kuna mbuzi. Hebu mtu wa kamera muonyeshe mbuzi huyo amuone yuko hapa. Hapo rudi kwangu sasa. Sasa jamani, leo tunazungumzia habari ya masuala ya ndoa. Jamani, katika dunia hii mimi naamini hivi, hakuna kitu kinachotokea tu kwa bahati, yani kwamba kimejiseti tu bila kuwa na maarifa. Sasa leo nakuonyesha tunguli ya maarifa. Tunguli ya maarifa ndiyo hii. Hii tunguli miti yake inachimbiwa mpakani na Somalia. Halafu humu ndani inakaaga kiota chake ni hela tuzima humu. Sasa mimi sio mganga wa kuonyesha hela. Kiota chake ni hela. Hili limebeba siri ya upendo, au tunguli hii imebeba siri ya watu wanaotaka mahusiano mazuri. Wengi sana katika mfungo wa Ramadhani huwa mnafunga ndoa, lakini mwisho wa siku Ramadhani inapoisha au mwezi mtukufu unapoisha, ndoa zile nazo huwa zinaisha, na ndoa tena zitafungwa wakati wa Ramadhani nyingine inapokuja. Nadhani niko sahihi hapo. Lakini ukiacha hiyo, mimi nazungumzia hivi: unataka sasa aliyekuoa aendelee kuwa na wewe. Je, dhambi iko wapi? Hayo ni maarifa kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe anachukia kuachana. Ikiwa kuna jambo ambalo linafanya mshindwe kuachana, yani muishi pamoja, ina maana Mwenyezi Mungu analifurahia jambo hilo. Sasa ndugu yangu, mtu wa kamera kidogo, unapoongea unasogeza kidogo, hii wanaona zaidi, unarudi changamsha kidogo, mtu wa kamera eh? Ehe, wameshaona. Nadhani ukirudi sasa unakuwa chapu. Sasa mimi leo nataka nizungumze na wanawake na wanaume. Unataka mkeo au mme wako asikuache, basi nakushauri uweze kuwasiliana na mimi uje unione. Lakini wale mnaoitaka ndoa, haijalishi ni mwanaume au mwanamke, unaitaka ndoa lakini imekuwa ngumu, haya maarifa haya, utaipata ndoa kwa mtu unayemtaka, au kama hauna mtu, ili itengenezwe njia ya huyo mtu apatikane. Kwa hiyo sasa nazungumza na hapo, wewe unaona umri wako unastahili kuingia kwenye ndoa na ndoa imekuwa ngumu au imekuwa ya kusogea au imekuwa ya mitihani, au mara nyingi sana mnapokuwa kwenye mahusiano yanaharibika bila kuelewa yameharibika namna gani. Nazungumzia mahusiano. Basi wewe nitafute kama uko hapa Tanzania au uko popote, nitafute. Nitafute nikupe haya maarifa, yapo hapa yanapatikana. Unaitaka ndoa au unataka amani kwa mme wako, hamuelewani, hamsikilizani, basi wewe nitafute ili nikupe haya maarifa. Mimi naitwa Ruzubha, napatikana Chanika, Dar es Salaam. Chanika, Dar es Salaam, Chanika Zingiziwa, shule ya sekondari. Kama maelekezo hapo chini unavyoyasoma, basi wewe nitafute, utanipata. Unataka ndoa, nikwambia mimi ni mganga wa ndagu na mafanikio. Mafanikio mojawapo ndiyo haya: uoe, uolewe, muishi kwa amani na mke wako na mme wako, awe wako peke yako, asiwe wa mwingine. Maarifa ndiyo haya hapa. Mimi naitwa Ruzubha, Ruzubha the Great.